Ndugu zetu Waislamu wawe makini na masala ya mwezi. Swala la kutangaza mwezi si swala la kila mmoja, wala usikurupuke ukaenda ukaeneza audios ama ukaeneza messages katika mitandao ya kijamii. Unaweza kuchangia katika kuharibu ibada ya mtu. Jiulize ndugu yangu, je, kuna audio yoyote ambayo kwamba umeituma katika magrupu ya WhatsApp ama sehemu zozote katika mitandao ya kijamii inayosema pengine mwezi ulionekana katika mji wa Msambweni ama umeonekana katika mji wa Hola? Na ikiwa ulifanya hivyo, unajua pengine ni wangapi ambao kwamba uliwashawishi kula katika siku ya jana ya Jumamosi akiitakidi ni Idi, ambapo 100% hakuna shaka hata kidogo kuwa jana haikuwa Idi. Sisemi haya kwa sababu hakuna masala ya kukhtalifiana mwandamo. Masala ya kukhtalifiana mwandamo yapo na tunayazungumza daima, lakini swala lililokuwa mara hili si la kutofautiana mwandamo. Swala lililokuwa mara hii ni tofauti kabisa. Ndugu zetu, hatuwezi kuwatuhumu katika imani yao wala hata katika macho yao kusema hawakuona. Sawa waliona Msambweni ama Hola ama hata Somalia nchi jirani ama hata Habasha Ethiopia nchi jirani, wote hatuwezi kuwatuhumu ni waongo. Waliona, lakini swali linalokuja, waliona nini? Kuna kitu kilionekana na katika mawingu, lakini nini kilichoonekana? Walieleza mapema wasomi wa astronomy ama ilmu alfalak ya kuwa siku ya Ijumaa tarehe 22 Mei baada ya kuzama jua kutakuwa kuna uwezekano wa kuona Venus kwa macho ya kawaida na kuna uwezekano mdogo wa kuona Mercury kushotoni mwake, lakini uwezekano mkubwa ulikuwa upo wa kuona Venus. Hili limeelezwa na mapema. Ingekuwa twafuatilia ulum na elimu kama hizi, tungekuwa twajua na mapema, tukafanya ihtiyati na tukaweka akiba na tukachukua tahadhari kabla ya kuanza kufuatilia mwezi, tukijua kuna kitu chengine ama sayari nyingine ambayo kwamba itakuwa katika mawingu, ili tusichanganyikiwe. Kwa hivyo kama wanavyoeleza wasomi wa elimu kama hii ni kuwa mwezi ulizama kwa madakika kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo ilikuwa ni impossible ama mustahil kuonekana mwezi, ilikuwa hakuna uwezekano kabisa. Na ndio naona hata nchi ambazo kwamba zinatumia vifaa vikubwa vikubwa katika kutafuta mwezi pia hawakutangaza. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kuwa wameiona Venus, lakini wanajua hii sio mwezi, na ndio maana hawakutangaza mwezi. Kwa hivyo walichokiona ndugu zetu, sawa ni Msambweni ama ni Hola ama ni Somalia ama ni Ethiopia ama popote pale katika maeneo ya East Africa, haikuwa mwezi bali ilikuwa ni sayari ya Venus. Kwa hivyo kuwa makini ndugu yangu, usije ukachangia ukawa ni sababu ya kumlisha Muislamu mwenzako ndani ya Ramadhani, kwa sababu saumu inayoliwa ndani ya Ramadhani hata ukailipa umri wako wote huwezi kuilipa. Nasiha tutakayoitoa kwa wale ambao kwamba walikula Jumamosi kwa unyenyekevu, tunawaambia Mwenyezi Mungu atakabalie, lakini siku hiyo munadaiwa kisheria kwa sababu mmekula katika Ramadhani, mtabidi mulipe. Lakini vile vile nasiha tunayoelekeza kwa mashehe ambao kwamba wanajua wana ushawishi mkubwa kwa wafuasi wao, wawe makini kabla ya kuunga mkono habari zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii, wawe makini na wawe ni wenye kuwashauri wasomi wa elimu hii ya astronomy ili wapate kutoka na rai ya muafaka, wasibebe mzigo mzito ya kuwalisha watu katika mchana wa Ramadhani. Nikimalizia, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika maisha yetu.